Mtazamaji, ni kukaribishe hapa katika ZILIZOJIRI leo ikiwa ni siku ya Jumatatu Julai 17. Niko na ndugu yangu Abduli Mkeyenge Ngumi Jiwe mkunga huyu. Umezoea sana kumuona mara kwa mara, lakini hapa leo tunataka tugusie masuala kadhaa. Mimi nimepitia kwenye ukurasa wa Instagram hivi sasa katika klabu ya Simba, wamemposti Clatous Chama na kutoa maelezo kwamba siku ya Ijumaa atakuwa na Fabrice Ngoma kuelekea nchini Uturuki, lakini saa chache nyuma rais wa heshima Mohamed Dewji naye pia aliposti akasema, mchezaji gani huyo mkubwa ambaye anasumbua Simba, ikiamua jambo imeamua. Mkenge, unafikiri kwamba ni kwa nini Chama amekuwa kila msimu mwanzo wa msimu kuelekea msimu mpya anakuwa na lazima azungumzwe kwa namna yoyote ile?
Umenifurahisha ambacho umetoka kukikoti kwenye peji ya Simba, lakini walivyoanza Simba wameandika kwanza tabu iko pale pale kwa wapinzani, alafu ndio wakaendelea kuandika yale ambayo wameandika.
Ndio kwa wapinzani.
Tukirejea katika msingi wa swali lako, Chama ni unaweza kusema ni kama msichana ambaye ni mrembo. Unajua David, sisi ni wavulana ama sisi ni wanaume, tunafahamu mazingira ya msichana akiwa mrembo. Unajua sometimes yes, sometimes no.
Yeah.
Kwa sababu mimi siamini kama angekuwa labda hana mkataba na Simba, sidhani kama labda angekuwa na hiyo authority ama hiyo power ya kusema ya kutokwenda Uturuki.
Yani kweli.
Sawa, kwenye kundi la kwanza alikosekana, kwenye kundi la pili alikosekana, lakini nadhani posti ya rais wa heshima wa klabu Bwana Mohamed Dewji Mo nadhani imeenda kumaliza kila kitu, kwa sababu hata upande wa pili ambao tulikuwa tunasikia kama mwamba sijui yuko da, sijui watapasuka watu, sijui watalia. Nadhani posti ya Mo imekuja kumaliza kila ambacho watu walikuwa wanakihisi ama walikuwa wanakitarajia kwenda ukiona.
Nafikiri kwamba hii advantage ya Yanga kumtaka Chama, Chama naye pia amekuwa akiitumia sana hii kuwasumbua Simba.
Ili kwanza tujue kama advantage ambayo Chama anachukua, tunapaswa kwanza tujue mkataba wa Chama ulikuwa ni muda gani Simba hapo.
Tumeona Fiston Mayele ana mkataba wa mwaka mmoja kwenda mbele, lakini zipo taarifa kuuzwa.
Na Mayele hajawahi kuwasumbua.
Faisal naye pia alikuwa na mkataba.
Mayele David, ngoja nikwambie kitu. Mayele hajawahi kuwasumbua Yanga hata siku moja.
Ni kweli. Nazungumzia swala la mkataba.
Yaani Songo Mbingo ambayo unaiona labda yeah.
Swala lako uliouliza kwamba mkataba wake vipi, ndio ngala kukumbusha. Mbona hata Mayele naye pia mkataba mwaka mmoja mbele, Faisal naye alikuwa mkataba mwaka mmoja mbele.
Ndo nasema yani attitude ya Mayele, attitude ya Mayele, attitude ya Faisal na yani Chama ndio unaweza labda kumfanisha na Mayele na Faisal.
Ndio.
Anga unaweza.
Kidogo angalau.
Lakini Mayele mimi sijawahi kuona Mayele siku moja labda anavutana watu wa Yanga. Sikumbuki, labda unaweza kunikumbusha. Ni narejea pale pale. Ni kama msichana mrembo ambao unajua labda afu unahisi akiondoka huyu nini kitatokea. Kwa hiyo kwangu mimi nao ni kama msichana mrembo ambaye alikuwa anamlingishia bwana yake, unajua? Kwa sababu unaambiwa ukiona mbwa anatikisa mkia basi bwana yake yupo karibu.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo Chama anakwenda kuongeza nguvu katika mazoezi, kambi maalum ambayo iko nchini Uturuki pale. Ongezeko la Fabrice Ngoma pale kwenye kikosi cha Simba itakuwa timu aina gani kwa msimu ujao?
Katika picha ya kutengeneza Simba na timu bora. Hiyo ni picha ya kutengeneza, lakini ama wamesajili timu bora. Lakini picha ya kutengeneza jambo moja, lakini ambacho tunaweza kwenda kukiona kiwanjani, hiyo ni jambo la pili ambalo ni ngumu, yani unpredictable, kwamba labda tayari pale kuna Chama, pale sijui pale kuna kina Fabrice Luamba Ngoma, tayari pale kuna Klamo, tayari pale kina Onana, basi mnakuwa na mpira huko hivyo shekhe. Mnaweza mkasajili ya watu wote, lakini mkaenda katika pichi mnakutana kitu tofauti kabisa.
Sawa. Taarifa za jana ni kuhusiana na mshambuliaji hatari kabisa Tanzania na Afrika, Fiston Kalala Mayele kutakiwa na Pyramids FC ya nchini Misri. Dau nono kabisa ambao unakwenda kuvunja rekodi kwa ligi yetu, lakini pia kwa klabu ya Young Africans yenyewe kutakiwa kwa bilioni 2.8. Mayele nafikiri kwamba thamani hiyo inamstahili bilioni 2.8.
Mimi nadhani ikithibitika kweli
Sababu hii inasemekana hii.
Ndio nasema nisikilize, ikithibitika kweli Yanga wanapaswa kuchukua hiyo hela kwa sababu mpira ni hauishii tu kuwa mchezo, lakini unaenda mbali kunakuwa biashara. Unajua kama timu inakuja inaweza kutoa 2 billion na milioni 800, kwa nini unaacha hiyo hela?
Na ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa sababu kuna kitu kimoja Devi,
Ndio, ndio.
there is no guarantee kama Mayele msimu ujao anaweza kuwa huyu ambaye leo yupo.
Ndio.
Hiyo mosi. Na ndani yake kuna masuala ya injury, ndani yake pia kuna masuala ya kupoteza fomu.
Kushuka kiwango.
Unaweza ukaona baadaye meza mkakaa labda viongozi mnajutia kwa nini hatukuchukua ile hela. Unajua? Sawa, inauma kwa sababu ndo mtu ambaye kama target man wa timu, timu imetengenezwa kumzunguka yeye. Unajua? Anaenda kuondoka. Bilioni 2 ni hela nyingi, lakini kwenda kupata replacement ndio inabaki kwa swali gumu kwamba tutampata wapi?
Ndio, ndio.
Itakuwaje? Unajua?
Ndio.
Lakini Devi, wenzetu bwana wameset standard. Yaani klabu za wenzetu tunasema labda samaki mkubwa yupo kwa ajili ya kumla samaki mdogo.
Wadogo.
Kwa hiyo katika issue ya Mayele ni kama samaki mdogo, Yanga samaki mdogo aenda kula samaki mkubwa, kwa sababu kama unakuta timu iko strong katika masuala ya uchumi, mimi nadhani Mayele angeweza kubakia, lakini kwa mpira wetu ambao ndo tayari tunaanza kujitafuta, mimi naona ni wakati sahihi wa Mayele kuondoka na klabu kuingiza pesa na kwenda kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza kaja asiwe kama Mayele, lakini anaweza kwa namna moja ama nyingine akasaidia. Yeah.
Sawa, lakini jambo lingine ambalo ni linaloendelea ni kuhusiana na mbadala wa Mayele ambaye anahusishwa sana Sudi Abdalla.
Ndio.
Na tumejaribu kumtazama tazama kidogo. Ulikuwa ukicheka sana. Sijui pengine Sudi Abdalla unamfahamu. Mimi nakumbuka kuna mechi moja ilipigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ilikuwa Burundi dhidi ya Cameroon, ambayo ile mechi ilimchafua sana Samuel Eto'o. Nakumbuka aliwakimbia waandishi wa habari pale.
Nakumbuka Eto'o.
Alichukizwa na kiwango duni kabisa kilichoonyeshwa na Cameroon dhidi ya Burundi. Unamzungumziaje kwa kifupi sana kama ataweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani Sudi Abdalla?
Binafsi kwangu ni jina jipya katika mastoka wa Burundi.
Sudi Abdalla.
Sababu Burundi nimeanza kuwafuatilia nyuma kidogo hapo kina Didier Kavumbagu, Tambwe Hamisi, mwingine kina Fiston Abdulazak, kuna mgetwa Cedric Hamisi, wakina Papi Fati, wakina Saidi Ndikumana. Kwa mastreka hivi karibuni ndo labda kuna bwana mdogo anaitwa Hamisi Cedric ama Hamisi Mohamed ambaye anacheza mara mwisho alikuwa anacheza Uholanzi. Kwangu mimi Sudi Abdalla ni jina jipya, ni jina jipya kwangu.
Miss Cedric yule nafikiri.
Kwa hiyo sijawahi kumuona akicheza, unajua. Kwa sababu ukiingia YouTube Devi, YouTube kila siku mimi nasema haijawahi kuwa na mchezaji mbaya.
Nimejaribu Ndio, ndio.
Ukiingia YouTube wanakuwekea vile vitu ambavyo wewe binafsi utavipenda.
Ndio, ndio.
Lakini kuna YouTube afu kuna uhalisia. Of course nimeingia YouTube nimemuona jamaa anafunga mabao, anapambana, anasukumana. Lakini ndio tunarudi pale pa YouTube haijakuwa na mchezaji mbaya. Mimi natamani nimuone kabisa kiwanjani. Kama Yanga watamsajili basi taenda kumuona kwenye kilele cha wiki ya mwananchi na mechi nyingine. Lakini shida moja, mimi nitakwambia Devi,
Ndio.
Mayele ameset standard ambayo ni kubwa sana. Yaani mshambuliaji anayekuja atakuwa na kazi kubwa sana kufanya. Kwa sababu Mayele ameondoka timu akiacha pale na yeye mwenyewe yuko pale. Amekuja mwalimu mpya Miguel Gamondi. Wamekuja baadhi ya wachezaji, maingizo ya wachezaji kina Gift, kina Nixon Kibabage, kina Jonas. Tena Mayele naye anaondoka, wanakuja kina labda tuseme ndo hao wanakutajia. Labda anakuja na huyo nani Sudi Abdalla. Ndio. Mtihani ni mzito kwa sababu huyo aliondoka kuna kitu alichokifanya. Kwa hiyo watu wataanza kukupima wewe kwa kumtazama pale Mayele. Na Mayele standard aliyoacha haikuwa standard ndogo, ameacha standard ambayo iko hai.
Ni kubwa sana. Lakini pia sio tu Mayele, inasemekana kwamba inasadikika pengine msimu ujao wasiwepo Juma Shaban kama ambavyo amezoeleka, beki wa kulia, lakini pia inasemekana yani Kibangala, kwa sababu hawa wote wamekaa mezani na uongozi na kwa kutaka kupewa nafasi ya kuondoka. Sijui lakini kama itatokea, na kama ikitokea unaiona vipi au unaiona wapi Yanga ya msimu ujao, Mkenge?
Ikitokea ameondoka Juma Shabani, kuna wale fullback ambao Yanga msajili kutoka ASEC Mimosas.
Yani Kibangala, Juma Shabani, Fiston Mayele. Ndio.
Ni replacement sahihi ya Juma Shabani. Na ikitokea ameondoka ni Kibangala, kuna midfield ambayo Yanga msajili Jonas Mkude. Kwa
Sio tatizo sana.
sio tatizo kabisa, sio tatizo, yani sio tatizo.
Sawa, lakini sawa, tunaweza tu tukaangalia jambo lingine. Unamtazama vipi rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kufanya maamuzi ya kuja mbele na kuambia watu wa Yanga kwamba thank you Fiston Kalala Mayele?
Ni miongoni mwa vitu vigumu. Yaani kumuelezea mwanachama kawaida kama Mayele anaondoka ni Devi, asikwambie mtu ni kazi ngumu. Yaani ni kazi ngumu, yani ni kazi ngumu, na labda huenda tusione kwa upande wa Yanga. Thank you. Tukaenda kuiona upande ambao Mayele anaenda ba welcome. Ni kazi ngumu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo umebeba viatu vya engineer na majibu yamekuwa magumu.
Ni kazi ngumu, yani ni kazi ngumu hata mwenye, of course mpia ni biashara na yeye hawezi kunini, hawezi labda kujisikia vibaya ama ni vipi. Lakini yeye ni president. Kuna kundi kubwa la watu ambao liko nyuma yake. Sio ambao labda unaweza kusema labda sio kina Alex Ngai, watu ambao kwenye kamati ya utendaji, labda sio Arafat Haji makamu wake, sio kina Ally Kamwe ambao ni afisa habari, sio akina Lauma, sio kina Mpelumbe ambao wapo katika department ya masuala ya kupandisha taarifa na nini ambacho kipo, yani production kiufupi. Ina kundi kubwa la watu, unajua hivi. Ni kazi ngumu. Na mshiriki mwingine wa kawaida kama Mayele anaondoka, anaweza kutukana matusi, unajua ko ni kitu kigumu yani kiufupi.
Sawa, tuondoke huku Tanzania na tuangazie kwa kifupi sana nchini England pale. Klabu ya Manchester United ilimpa mkono wa kwaheri mlinda mlango wake ambaye amedumu kwa muda mrefu sana, David De Gea.
Yeah.
Na inaelezwa Mkameruni pale Onana pengine anaweza akakaa golini akawa mrithi. Anaweza akawa mrithi sahihi wa De Gea. Onana.
Modern football, ngoja nikwambie kitu Devi. Miongoni mwa vitu vilivyomtoa De Gea sio kwa maana hawezi kudaa kama uwe. Devi, tunaishi katika kila siku mpira unabadilika, unajua. Sasa hivi hamna mpira anadaka huyu kama nyani tu, dunia mpira imeshatoka huko. Dunia mpira leo ni dunia ambayo golikipa ni sehemu ya kuanzisha mashambulizi.
Sweeper goalkeeper.
Ama kitu chepesi, ngoja nitazama anachokifanya.
Djigui Diarra. Djigui Diarra.
Sio, umeelewa? Ana receive. Hakuna golikipa sasa hivi kudaka na mikono. Unajua. Of course sawa mikono, lakini pia mguuni pia umo.
Anaweza kucheza na inasemekana kwamba Diarra ashaikuwa kiungo namba 6 yule. Ndio maana
Tazame Onana uliangalia mechi ya finali ya Man City dhidi ya
ya Inter Milan.
Inter. Ulitazama ile finali?
Sikupata bahati hiyo.
Tafuta muda itazame ile mechi. Ndio utajua kwa nini Manchester wanaenda kumsajili Onana.
Okay. Na atawasaidia sana.
Sana. Kwa sababu Onana amewahi kufanya kazi na Erik ten Hag, kocha Manchester, wakati wa Ajax.
Unazizungumzaje jezi? Okay. Ndio.
Kwa ni mtu ambaye sio mtu mgeni kwenye macho yake, ni mtu ambaye anafahamu nini ambacho anafanya. Ngoja nikumbushe kitu. Kama unakumbuka ilikuwa ni Qatar kwenye kombe la dunia.
Ndio.
Onana alipishana kauli na kocha wake wa timu ya taifa, Rigobert Song. Rigobert Song anataka mpira mnaeka kinu.
Ndio.
Mnaeka kinu kudele kudele. Onana ngambia bwana kocha, mpira sasa hivi huko hamna. Kwa sababu kila mnapopiga mbele ndio mnazidi kutengeneza mashambulizi. Sasa hivi mpira watu wanaanza kucheza.
Ndio.
Rigobert akahisi kama ni mtu ambaye kama amemdisrespect, akumheshimu.
Akumheshimu.
Basi akaambia kwa maslahi ya timu Onana anatakiwa aondoke.
Akamtimua.
Basi kachukua vitu vyake aondoka.
Ndio.
Lakini nadhani mwisho wa siku kila mmoja sasa hivi anaona ni kitu gani ambacho Onana anakifanya, na Onana kinachomsaidia amepitia La Masia Academy Barcelona, na nadhani unaona Barcelona ili ucheze kuna sifa ambazo anapaswa kuwa nazo.
Lazima uwe nazo.
Uwezo wa Barcelona ukiwa muda wote unachukua mpira unatia kinu. Barcelona, yani Barcelona kama alifu mnaanza alifu kwa ujiti.
Yaani unabutua tu, unabutua.
Mwalimu wako yuko mbele na juzu yako na kijiti chako, alif b t f hivyo. Yeah.
Sawa, na jezi za Chelsea unazungumziaje? Timu chama lako hilo la Chelsea, jezi.
Jezi zimetoka, nimeona hazina mdhamini, lakini mimi nadhani mpaka ligi inaenda kuanza jezi ya Chelsea itakuwa na mdhamini.
Sio kwa yule dada, zimekuwa nzuri kwa sababu yule dada ambaye ametrend sana yule mwanadada yule.
Ametrend.
Pengine labda yule amezifanya jezi zikawa trending eh?
Of course wasema jezi imevaa jezi. Yeah, jezi imevaa jezi.
Sawa sawa.
Wao jezi Yanga wamezindua. Wamevaa watu kibao, lakini nani kaja akavaa imemlogea?
Yule dada yule wa nani yule wa Malawi.
Sio mdada Jonas Mkude.
Yule Sibulo ndio imekuwa tabu zaidi. Hata yule dada wa Malawi yule ukuona?
Yaani tazama comment ambaye alivalishwa na Kamwe.
Ukuona yule? Cheupe yule manga.
Kamwe alikuwa na analaki jambo bwana.
Bwana, mimi nikushukuru sana Abdul Mkenge.
Nikushukuru naye David.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Manara TV, tumejaribu kudodosa dodosa kugusa hapa na pale. Kumbuka tetesi za usajili kila siku zinaendelea hivi sasa. Sakata ambayo ilikuwa ikiendelea ni kumhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye alijaribu kutingisha kiberiti kidogo kuona kwamba uongozi unasema nini, lakini rais wa heshima kwa maana ya Mohamed Dewji akaibuka akasema ni nani huyo anayejaribu kuisumbua Simba Sports Club? Simba ikiamua jambo lake haishindwi. Basi ghafla tukaona katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Simba Sports Club ikatangaza rasmi kwamba mwamba Lusaka tabu iko pale pale, atasafiri kuelekea nchini Uturuki na Fabrice Ngoma kuungana na wachezaji wenzake.
Wewe hujashtuka kwanza, subiri kabla hujafunga. Hujashtuka?
Hiyo taarifa labda itawashtua tu mashabiki wapinzani wa Simba.
Eh. Wewe hujashtuka?
Ni kawaida kwangu hiyo.
Ah, sawa.
Pewa nguvu kubwa na GSM Sports. Tuko hapa kama unavyojionea mwenyewe mipira kama hii ambayo Abdul Mkenge. Bwana Abdul Mkenge, mpira kama ushae kucheza cheza nao nini?
Ah, sasa mimi sifundi wa mpira. Kwa nikamwambia David huwezi kuuza samaki afu hujui majina yake.
Pia viatu ukija hapa iko hapa viatu kama unavyoviona hapa.
Kuna kila unachokitaka.
Yani GSM ndio sehemu ambayo suluhu zako zote kwa ajili ya kupendeza zinapatikana hapa. Kwa zilizojiri zingine endelea kutufuatilia hapa Manara TV, lakini kubwa zaidi ingia YouTube pale subscribe. Mpira wa GSM Sports bwana Abdul Mkenge mkunga wakijaribu kukuonyesha mambo.